Niingie.
Ingia, si mlango upo wazi. Ah.
Ah.
KEVOO.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Shwari, mzima?
Mzima na wewe?
Ah, mimi niko poa tu mshikaji wangu. Naona unaangalia katuni.
Eh.
Au noma, ujue mwandishi wa zamani wa hii katuni alikuwa anachekesha sana. Lakini huyu nahisi alifariki. Eh, kwa kama mwingine huyu sasa hivi mpya achekeshi sana. Wewe ndio mwendijeli za kipindi chetu sisi tunakuwa. Zilikuwa noma zinachekesha vibaya sana. Ah, mzima lakini.
Ah, mimi mzima kiasi leo ila siku ya leo siko sawa kabisa.
Amna, utakuwa sawa. Si unajua mwanadamu bwana, sio siku zote utaamka sawa. Eh, umeona? Umeona? Habari. Ah, anachekesha.
Ah.
Unajua bwana, nikwambie kitu siku zote. Yaani Mungu jinsi alivyo, sio kwamba atakuamsha salama kila siku. Siku nyingine atakupa ibada, yaani umkumbuke yeye. Ndio unakuta unaumwa labda malaria au kujisikia homa, unaanza unamkumbuka tu Mungu. Ah, Mungu naomba nisaidie mimi nipone. Tayari swawabu ushampa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yani kujisikia vibaya ni swawabu, wala usiko sema wanachekesha hawa.
Ah, wewe acha. Hapa ndo kwanza inaanza, wewe sijui ifike katikati.
Ah, hii TV umenunua lini?
Ah, we hebu sitofahamu. Kwani mara ya mwisho unakuja si ulikuta? Ah, ulikuta ile ndogo.
Ai, ile ndogo.
Ah, kweli bana.
Ah.
Haina muda sana rafiki yangu.
Ah, sema umejipa kipaumbele. Unajua wanawake wachache sana ni maisha kama yako.
Kweli?
Ah, mwanamke eti hela yake aibane, atafute chumba kizuri, awe na TV nzuri. Ah, wachache sana. Wanawake wengi wamejaliwa kuliwa. Wao wakipata hela wakatumia huko baa huko, basi waweke shughuli vijola nini
Haya bana, basi tulia basi.
na vitu kama hivyo.
Mimi nimekuja rafiki yangu tuangalie katuni hapo eh. Tu yani tubadilishane mawazo, tucheke, tufurahi wote kwa pamoja.
Ah, leo uko bored.
Ah, leo niko bored hapo sisi niko peke yangu yani.
Au usiwaze, mbona kampani umeipata? Kampani mimi mwenyewe nilikaa pale nyumbani peke yangu, hata uliponipigia simu.
Mm.
Ah, nikaona basi na mimi nikapoteze tu muda huko huko kwa Blista nini, kwa sababu hatujaonana. Unajua mimi sijaenda kazini na karibia wiki. Si nilimwambia bosi naumwa.
Hivi unaumwa kweli wewe? Taarifa zako nilizipata.
Ah, wewe bwana, ndio maana nakwambia.
Wewe unaumwa kweli wewe?
Nakwambia kuumwa ibada.
Ah ah.
Kuumwa ibada ukumbuke mimi naumwa kweli. Kweli wiki nzima hii nimeendesha kweli kweli. Yaani nimeendesha vibaya mno.
Hmm.
Yaani nimealisha vibaya.
Eh. Lakini sasa hivi si uko sawa.
Ah, sasa hivi nashukuru Mungu niko sawa. Sasa hivi niko sawa. Nadhani hapa Jumatatu naenda kazini. Leo si Jumamosi. Eh, Jumatatu naenda. Wewe hapo si unaona jinsi ya hapo leo sio siku ya kazini.
Eh, leo weekend, si unajua tena.
Eh. Ah, bwana ndio nikasema bwana basi nije tu kwa sababu si mwanangu sana bwana. Nije tu kuweka company na wewe hapa kidogo.
Umeona mjini mwa vitu?
Ah, hii tangazo sasa next si upo online? Hiyo skip.
Ah, tangazo limenivutia kidogo, si umeona?
Skip. Ah, kwa kuwa wanacheza muziki. Kwani unaweza kucheza kama vipi?
Ah, wewe unanionaje? Unaniona?
Hebu cheza kidogo.
Ah ah, au mtu. Wewe msichana rafiki yangu kweli.
Mimi mwenyewe nimekaa pale nyumbani board nikasema nije tu kukaa na Blista hapa nijipoze.
Sasa KEVOO, wewe ukiegemea hivyo utasinzia. Kaa, weka tu eh.
Ah, hivi nitasinzia.
Hivyo kaa tu kama mimi fresh hivyo.
Eh, ndio nikasema bwana nije tu kumuona Blista. Na hata vile ulivyoniambia kwenye simu bwana pia najisikia vibaya. Sijaenda kazini muda mrefu, ndio nikawa basi sawa kama hujaenda kazini muda mrefu.
Eh, bananga.
Hii hapa anabonyeza hapa, hii hapa anabonyeza. Ah, sasa kwani alokuzia TV akukuelekeza?
Ujue nilipia remote bana mpya, kwa hivyo sijai kuitumia.
Ah. Hamna.
Afa machero ya zamani.
Hayo.
Eh. Ya, kitu kimeanza.
Ah. Eh.
Vipi tena rafiki yangu na hicho hadi ah.
Ah, mna unajua vitu kama hivi ukikaa feeling. Ukikaa umeona kama hii tu DJ. Ukisema hivi unakaa na mpenzi wako pembeni. Alafu mkaangalia hivi vitu.
Ah.
Unakuwa
Au na mimi niwe katuni.
Eh?
Niwe katuni.
Ah, hamna.
Niwe. Nikuonyeshe katuni yangu.
Eh, nani wewe?
Eh.
Hebu nionyeshe.
Sasa nikuonyeshe. KEVOO, mambo? Poa. Uko mzima?
Bisa njoo.
Ah, wewe acha rafiki yangu.
Yaani umesikia mimi?
Sasa KEVOO usilale.
Hata nilipokaa pale nikasema hivi, nikienda pale kwa Brista kidogo mambo yatakuwa.
Ah! Eh, eh.
Anamlingia yule.
Sasa usifanye hivyo KEVOO.
Ah, sawa, nalala tu.
Mimi nakwambia ukifanya hivyo utasinzia. Alafu mwenzako mimi siko sawa, ndio.
Mimi? Ah, mimi sisinzii. Mimi sisinzii. Yaani inawezekana tu niwe na mwanamke afu nikae tu. Ah, wala mimi sisi. Huyu mbona anapopiga gitaa?
Humu tu.
Ah, humu tu.
Humu tu. Eh.
Mbona kama ile pale kwa mfano.
Sasa wewe naye vipi tena KEVOO? Hapo sasa tutaelewana. Ah, huyu hapo wewe. Sawa. Eh. Bwana mimi nitakuja. Sasa KEVOO bana nini? Ah. Bana usizidi kunichanganya na wewe, usinijue tena.
Ah, mna.
KEVOO kwenye ubora wake. Oh, mama. Nini lakini? Ah. Ah, unajiona lakini? Yeah? Mbona umepoa vipi sasa?
Najiona.
Amefanana naye hatari. Ah, ah, complete Mungu wangu wewe. Na hii brichi, ah, kubabake. Ah. Ah, kumbe. Nini bana? Ah. Bana KEVOO mimi nimekuvumilia vya kutosha. Yaani mwenzako una stress na mtoto wangu unaongezea stress kweli. Usijiegemee mara unaegemea mara tunafanya hivi. Mimi nakuvumilia tu ujue. Basi kaa kwa kutulia kwanza, sogea huko. Kaje zero distance kabisa. Umeona? Eh?
Mm.
Ah. Nini? Basi kwa mimi unanikera mambo yako bana. Ah. Mimi sio angel.
Hapo sikiliza bana.
Kwani mimi angel?
Ah, subiri kwanza bwana. Hebu acha upumbavu bwana wewe. We mtu mzima unaelewa. Hivi kweli na akili zako timamu umekaa unanipigia mimi simu nije hapa nikukute mwenye nikae tu na naangalia angalia makatuni haya. Mimi ananisaidia nini hapa? Mimi najua umeniita nini leo kiustaarabu niambie hilo tatizo lako nini? Tatizo lako nini? Kwa nini hujamuita nani rafiki yako wa kike ukakaa naye? Umeniita mimi wa kiume, najua kuna kitu nakihitaji. Sasa mimi na focus kukuhitajisha hicho kitu, unaanza kunitoa toa si. Kwa hiyo mimi nije kuangalia TV tu, nimekwambia mimi mshamba wa TV. Wewe unafikiri nyumbani hamna hii?
Ina maana
Jiongeze mtoto wa kike, mimi ninavyokushika hivi.
wewe mkoma wewe. Hivi na mimi paga eh. Mwenzako nimevuruga, si ndio mtongo wa karibu wewe mara ngapi miogo unaniita? Tunapiga story, tunabadilishana mawazo, sasa hivi unanichinjia. Mimi siko hivyo, afu kuwa makini wewe mtoto wa kiume utaupoza wewe.
Unasikia bibi? Nisikize bibi. Nisikize bibi. Mimi mambo ya kutaniana kama hivi sitaki. Siku nyingine una mastress zako usiniite hapa. Ni bora uniite hata baa. Umekaa unakunywa unalewa, nije pale na mimi nilewe. Maswala ya kuniita nyumbani haya, afu unafanya vitu ambavyo ulivyoniitia na nini.
Aya basi, haya baba, tusongee sana, nenda, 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 tusongee sana, nenda.
Eh, mimi naondoka sasa, mimi nakaa nafanya nini hapa?
Basi ondoka, ondoka.
Tena ukome.
Kukoma sikomi. Wewe mwanangu sana hapo unafikiri unaanza kunichichia na nipapasa papasa nini?
Ah.
Yaani hapa na stress za mapenzi na unaanza kuletea ma stress. Aya toka.
Sasa stress za mapenzi, nisikilize sasa bisa, tusigombane.
Toka. Toka. Toka.
Subiri basi tusigombane.
Toka.
Stress za mapenzi maana yake wewe kufarijiwa, si umeelewa?
Sasa unanipapasa papasa nini?
Mimi nime hiyo sio kukupapasa.
Unanipapasa bwana, unanikera, unanikera bana.
Hiyo ni kukufariji sasa mpaka nakosea Blisa.
Unanifariji. Ah basi tusigombane. Tusigombane. Kapapase huko na kupapasaga. Ah, naomba toka.
Akome, mimi umeniita kwa ajili ya na kuanzia leo ushikaji na wewe sitaki.
Ah, toka, eh, toka. We vipi? Sawa, acha.
Tukikutana hata kazini.
Bana, mshikaji utakuwa wewe, atoka kwangu. Toka kwangu.
Tukikutana kazini kila mtu ana mambo yake.
Sawa bana. Kwani shilingi ngapi?
Oho.
Nimekaa tumboni miezi 9 sijakuona, kuja kukuona sasa hivi. Aha.
Sasa nisikize.
Hebu toka wewe. Wewe nitakuruta.
Nisikize.